Peter, Yoi, fungueni hii kanisa, fungueni,
Lazima tuweke huyu jamaa kwa jela. Oh my God. Oh my God. Aya, watu wa Ruiru on your way hapo sasa.
lazima mfungue.
Star Baby ako Mombasa. We are occupying. Thank you, Rachel. We are occupying. We are occupying. Ni Membli, okay?
Hapa nimefika, sio mimi, ni Yesu.
Hata sisi tuko Saudi tuna occupy.
Nyinyi mnacheza na nini nyinyi?
Hapo sasa. Even from Saudi. Well done, Peter. Well done. Guy, guy, guy.
Mulifikiria sifiki?
LJ, good morning.
Kuja na ule mshirika mmoja nimwambia ita pasta yake akuje.
Yes. Hapo sasa. Nalo, nalo. Lady Monique, thank you. Nalo, nalo, guys.
Ah, Hello.
Hey, gifters. Thank you. Nalo, nalo.
Thank you.
Thank you. Nalo, nalo. Twende nalo, Lady Monique. Hala. Well done.
Woo.
How could you sleep?
Tunangojea.
Let me tell you, mtu ameuliza Lady J, Lady J, how do you sleep?
Why should I sleep?
Guys, you have no abibti. You have no idea how important this Occupy mission was. Nimeachana na kulala. This mission was so important, guys. Wacheni tuifanye. Ah ah.
Ruiru Membli.
Mm?
Baba,
I can sleep later on. Mm?
fungua, tuko na wageni. Wageni ni wengi na mpike. Kama sivyo tunawaletea chakula ninyi ndio mtakula. Fungueni.
Almost there. Watu wanakam. Peter, watu wanakuja. Hapo sasa.
Ehe.
Wataambiwa hakuna.
I thought Peter ungejificha ndio waanze service. Si sasa wataogopa kufungua.
No, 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 no.
Hakuna, naendea lori sahi.
Hapo sasa ni kettles.
Wewe,
Justice, justice, justice.
Akipita ukianza hivyo hawafungui kanisa, I swear.
naendea lori, naendea lori sahi, lori ya watu.
We.
No, that's
Na,
In most cases wakiona media ama mtu wa TikTok watajificha.
behave like we ni mwanakanisa umeenda kuomba.
Guys, we are not advising Peter Kioi right now.
Ungefanya kuwa mjanja wafungue,
Are we?
No, kanisa
wakuje
Are you guys advising Peter
kanisa Peter,
wafungue kwanza.
Kioi right now? Are you guys seriously advising Peter Kioi?
tuko hapa leo.
Are you guys out of your minds?
Peter, Peter, kanisa ukienda hivyo wale ni watu wa Mungu wamesha maono, wanasemaga watu wa maono, they already honoring you.
Yes.
Guys, focus. Hebu mfocus.
Mimi mnaniambia nini? Ndio hii kanisa.
Jamani.
Peter,
Yes.
Peter,
Uh-huh.
sasa usiende hivyo dia. They already watapewa information that somebody is mwigaga mwizi tena.
Niliwaambia, sikiza niwaambie kitu. Sikiza nikuambie. Bosco, kuwacha nikupatie mjadala nini yangu. Program yangu nilisema saa 1 nitakuwa hapa, saa 12.
Yeah, but ukifanya hivyo pasta akuji.
Nyamaza Bosco, asimute huyu mama
Boskoku
Hebu kaa
mzee.
nitakudrop.
somewhere dear. We will really, really
Boskoku nitakudrop.
Ah,
You're messing our Occupy.
appreciate.
Boskoku, Koku, you are interfering with our Occupy movement.
mimi nilisema
Kama wezi nyamaza, shuka.
saa moja nilisema saa 1 ndakuwa hapa, so saa 12 nimekuwa hapa, na nikasema katikati ya service naleta lori hapa ya mguu 10 naweka hapa nje, na watu warudi msikie hivyo. You cannot be keeping a pastor that anasodomize watoto. This prophet, and I'm saying it before you guys. Mkuje. Wewe si ndio unafungua kanisa? Wewe fungua kanisa tupatane leo hapa. Mnaofungua kanisa ya kuja kusodomize watoto wao wenyewe, tutapatana.
Unacceptable.
How are you acceptable?
Unacceptable. We are not letting them. We are not letting them. We are fighting till the end. Yeah, we are fighting till the end.
Yeah.
Our children cannot go to church to be abused by grown men. Kama mwanamume anataka kukudinyana aoe, kwa nini wasioe?
Yes.
Jaala. Occupy guys, occupy, occupy, occupy. Twende nalo, occupy. We are occupying.
Queen, watu waki occupy si watu wa power tap basi.
Mfanye kupower tap guys, mki occupy. Tufanye kupower tap.
Sasa naendea lori, naendea lori ya kubeba watu, naendea lori.
Yeah.
Maina wa Mombasa ananingojea na lori. Watu wa bypass wote kupita hivi Mombasa Road, kama mko kwa njia mniambie. Naendea lori huko, naanza Utawala, alafu nikuje hivi lori mzima.
Guys, guys, if you're around Ruiru, if you're around Ruiru, make your way to Membley.
Lori ya mguu 10.
Ah, karibu na bypass. If you're around Ruiru, tunaenda Membley hapo karibu na bypass tafadhali, kwa hiyo kanisa.
Yeah? Panda gari, elekea Membley saizi. We are occupying, guys. We are occupying.
Tuko Membley.
Thank
Mambo. Uko poa? Wewe unaweza kubali mtu una kanisa ina sodomize watoto?
Thank you. Thank you so much, doctor.
Huyo Pastor Prophet Peter K ana sodomize watoto? Eh, that's unacceptable. Tunataka kuingia hapo. Hapo na mtu yote atatetea huyo pastor tunapita na yeye. Because you cannot do that. Ni kama mtu aibe hii nduthi yako na unafanya naye kazi na unamuona nayo kila siku.
Na kama we ni mtu wa media, elekea that place. Kama we ni mtu wa media, elekea Membley. Kama we ni blogger wa YouTube, elekea Membley tafadhali. Iruiru, elekea kule. We are occupying, guys. We are occupying. Thank you. We are occupying, guys. Twendeni.
Haya, Lady J, nimefulfill ile promise nilisema nitakuwa hapo saa 1, si ndio?
Yes. You've done well, Peter. Thank you so much.
Sasa nangojea wafungue, naendea sasa, lori inaanza Utawala ikiteremka hivi. Nga. Leo ni leo.
Peter, hii lori inatoka wapi? Bora inatoka hebu
Napigia Maina wa Mombasa, aniambia ako wapi because si unajua tunaanza Utawala tukiteremka hii hivi. Alafu lakini watu wa Ruiru mwenye mko hapa tunakutana hapa Membley, iko Jopa Apartment, hapa Jopa Apartment hapo tu imeshikana na kanisa.
Okay. Nalo nalo guys.
Hata kwa page yangu ile ingine nimewapostia mpaka nini, mpaka kanisa yenyewe mpaka location.
Excellent.
Thank you.
Sasa we are occupying, guys. Ni kunoma kabisa. And the idea is quite simple. We are not no longer being quiet. Mimi bora tu, mimi nitaacha hii story when that man is behind bars. That is when nitasema I've done my part. I swear to God. That man is behind bars, then I will relax. Saizi, I won't relax.
Avocado hivi kwa soko usikie kama imeiva. Hiyo ndio kuhoboya. Haezi kula matako imehoboya kama ya Brayo.
I swear all those men need to be behind bars. If someone can actually identify all of them, guys, let me tell you something. Onirudie, nitairudia lakini sitawashow kwa kamera, kwa video.
Kĩrahoboya ta itina rĩa Brayo. Ingĩra kĩndũ kĩrahoboya ta itina rĩa Brayo. Nyuma raithi. Kĩrahoboya ta itina rĩa Brayo. Ingĩra kĩndũ kĩrahoboya ta itina rĩa Brayo. Nyuma raithi.
Guys, this is so bad. This is so, so bad, guys. Now, let me show you something. Wacha nionyeshe kitu. Guys, I've been talking to so many victims. You have no idea.
Please don't do it.
Let me show you.
Scatter this not.
Let me show you. Pantland, mute. Okay. Let me show you something, guys. Wacha nionyeshe hii. Yani nimeongea na victims mingi na they are victims of different men in the group. Mnaona hiyo? Can you guys see that? Mnaona?
Yeah, tunaona.
Yeah.
Yes, tunaona.
So guys, moderators, can you up Lioness V? Please up Lioness V, please. Ako hapo chini, ingefaa awe up to kitambo. Hamuoni clearly? Okay, let me send the picture across and then I'll show you. Let me send the picture across. It is quite sad, man. Guys, mimi natamani tu tungekuwa hapa na lawyers wanne. If we could have like four committed pro bono lawyers. Pro bono. Hii kitu nataka lawyers pro bono. Unaelewa? Ai, aki we could build a very good case. Guys, this thing is so deep, so complicated. Mtu ako na echo, sijui ni nani. Nani haja mute? Pantland, can you not mute? Kwa nini Pantland haizi mute? Okay. Let me show you this picture. Guys, if we need lawyers, we need lawyers. You have no idea. You have no idea how deep this web is.
Literally, if we could have good lawyers, we unaona venye watu wanga wanasema this is a cult. It is indeed a cult. Do you see this picture here, guys? This is another member of the church. Mnamwona huyo? Yeah, he's different from that Edward. Yeah, he's a different man from Edward. His victims have also come forward. Literally, all those men in that entire group are actually raping men. Like, how can you?
This looks like a cult.
Yeah. Mute, mute, Maureen. How can you have an entire church where the church leaders are all raping men? It does not make sense. It is a very complex, complex web. Guys, if we could get lawyers to work with us on this case, Aki, we can actually put so many people behind bars for good. Tunaweza weka hao watu wote kwa jela for good. Sio maneno ya kuongea ongea ya watu wenye walikuwa wanasema, "Oh, we helped put so and so in jail." No, this is legit. This is legit work that we can actually do. Very, very well organized work. And get this men behind bars for real. Sio ya PR.
Lady J, kuna
This man, huyu is also a big abuser. Victims wake wameanza kukuja forward. If I can tell you the number of victims niko nao kwa inbox yangu, hata utaamini, hata utaamini. This thing is so complicated, so complicated, so complicated. Mpaka unashangaa, how will I help all these people? House manager yuko kwa guest? Hmm? Hakuna mtu anaitwa house manager kwa guest.
Florence is her name. Florence somebody.
Hayuko kwa guest? Yes, Mweni, ongea please. Hello? Guys, hatuwezi up mtu kukuja kukaa. Tuna up watu wanakuja kuongea please. Mweni, I know you wanted to be upped, lakini you're not talking at all. Florence hayuko guest, guys. Hakuna mtu anaitwa Florence kwa guest. Yeah? Florence, a request tafadhali. We are occupying Christ Impact Church and we want
Queen, Queen, you're asking about lawyers. I hope you link up with the media houses. They will support you also, I believe.
Okay, so nimeambiwa na my tappers manager ya kwamba I've been talking na watu hata wajafika 100K taps and we are almost 2K people here. Yeah. Sisi ni wale watu fika 1 million taps, guys. Why hata 100K hatujafika, wadau. Sisi ni wale watu wa 6 million taps. Yeah. So let's tap, guys. Thank you so much. Thank you. Fikisheni hata 100K alafu mrelax kwanza ndio tuendelee. So God bless you guys. Aya, so Florence hayuko guest. Let me look again. Esi Njoroge yuko, Abigail Florence Montero. Kuna Florence mwingine hapa guest. Meanwhile, we are occupying, and we want people who will commit to this journey until we make sure we clean that entire church. Mpaka tuvunje hiyo kanisa, tuchukue hizo mabati, tuende tujengee nayo watoto huko Kibera. Sawa. So we need to literally hi Florence, ongea. Florence. Hello?
Hello,
Yes.
mnanisikia?
Yes.
Mnanisikia?
Yeah.
Nimejifungia huku kwangu sasa. Hello?
Yes.
Hello, Lady Jacqueline, unanisikia?
Yeah, ongea, ongea. Florence, ongea.
Sitaki kuongea kwa sauti asinisikie.
So vile iko vile wanapanga. Yes, I'm coming.
Yeah. It's not lies, guys. Some of those things that she's saying, she's clearly listening to them talking. You know, you can hear them talking in the background. Ni venye hataki kuongea kwa sababu yeye pia ako kwa hiyo church. Hataki kuongea.
Sema ako Saudi.
Ako Saudi.
It's like somebody has attacked her when she wanted to share the information and called her name in her language.
Oh, huyu ako Saudi. Okay. But why is it anaongea about kitu inafanyika Nairobi? Anajuaje kitu inafanyika Nairobi?
Sidhani kaa ako Saudi. Si umesikia kuna mama amekuja akamuita na ati
Ako hapo kwa mahali ako hapo vicinity. Actually, she wanted to share, then a woman knocked in a very bad way, then she was not able to say anything.
eh, Akamuita Mukami.
Anaiba kuongea. Anaiba kuongea.
Queen, Queen, tafadhali unaweza weka namba yako hapo ndio in case anataka kukureach, akureach kando ya hapa because maybe they are watching.
Yeah.
Please weka tu namba yako akupigie in private.
Watu wanajua namba yangu. Watu wanajua namba yangu. Wekeni comment section. Only if she asks for it.
Maybe your Florence ajui.
Don't put my number down now. Okay, check your WhatsApp.
Maybe Florence ajui.
Sawa. Guys, don't put my number down for now, please. I get too many calls that are so unnecessary. Don't put my number down, guys. Watu wananipigia simu mpaka saa 9 usiku. Please. Nimechoka. Aya. Okay.
I think this group, the only name I can give it personally is a pedophile ring. It's a pedophile ring group.
It is. It is. It is.
And they take advantage of these men and young men, and it's just disturbing.
It is.
They exploit them.
Guys, we need we being ready to write a report at the DCI. DCI any day from tomorrow. Okay. So I was just communicating with one of the victims. Yeah. Now, Jackie, kuna huyu mtu amesema ati nikuulize juu ya watu walichomeka. Yes. Yeah, okay. Call now. Sorry guys, so sorry, so sorry. Guys, we are occupying, we are occupying, we are occupying. Tuna occupy. If you're ready on the ground, tuambie umefika. Kama hujafika, tuambie uko njiani unaenda if you're on the way going. We're going to Ruiru. Thank you so much. All those in the comments, thank you so, so much. Thank you, Dr. W. Everyone, Shoe Plug, thank you. We are occupying, guys. We are occupying from all across the world. We are occupying from the US. We are occupying from Europe, mainland Europe, the little island on the coast of Europe called the United Kingdom. We are occupying from Dubai. We are occupying from Australia, occupying from around the world, from Saudi, yeah, North Africa, South Africa. Wherever you are, we are occupying this church. We are occupying this church today. And our mission is quite simple. We want to put all these men behind bars. So we need as many victims as possible to come through. I need a personal assistant. Wacha niseme tu roho safi.
Somebody who I can employ to help me. The work is too much. Now is when I'm realizing the work is too much. Yeah, it's a lot. I'm managing right now because I'm a workaholic, thank God. But it's a lot. It's a lot of work. This is another victim. Can I call you after the live? Namwambia yes. Unaona, that's another new victim. Another new victim. Another new victim. Yeah. So we need DCIO akona kazi yake, akona kazi yake. Haezi nisaidia adequately. Nataka mtu mwenye anaweza kaa kwa computer during the day anisaidie about 3 hours per day hopefully, ili tufanye hii kesi vizuri, tufanye hii kesi vizuri sana. Yeah. We need pro bono lawyers, yeah, when they are actually caring about, preferably women. Pro bono lawyers, preferably women. Because najua some men can actually sympathize with this bishop at some point. Hatutaki mtu mwenye ata sympathize na huyu bishop. At some point ukimwona ako na nini unaweza sympathize naye. We don't want that. We don't want that. I swear to God, we don't. Tunataka tuende na hii kesi mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka waingie kwa jela. I swear I will not rest until this man is behind bars and all those men. I won't rest. I cannot believe it, man. Aya, chukueni mic wadau, chukueni mic.
Queen, kuna watu wanasema makarao wamemwagwa hapo kwa church. Sijui kama ni ukweli ama tunaweza pata someone on the ground a confirm the allegations kwamba kuna
Can somebody can somebody mwenye ako kwa ground atuambie makarau wanaweza kuwa wamemwagwa? Yes, makarau wanaweza kuwa wamemwagwa.
Queen, nimeona Peter hapa. Nimeona Peter Kioi hapa sasa sijui. Sijui kama unaweza mu up.
Hello, ngoja kidogo. Hello? Thank you, my darling. Thank you for supporting my page. God bless you. God bless you, Kiki. Kiki, tumia mtu moja subscription. Unajua siku hizi unaweza tumia watu subscription kwa page yangu. In fact, sijaomba watu. Guys, Kiki, tumia mtu moja subscription. Mtu moja tu. Just select send subscription to one person. Itapick tu mtu random hapa kwa live. Guys, simsubscribe watu wengine wadau, mnifikishe 100. No, wanga inakuwa random guys. Alafu kuna nini nitaeka picha zingine hapo nitaeka hapo chini. So when I, no, I also have to focus. Akigaki watu. Wanga mnanifinya guys, yani kunifinya hivi inawasaidianga na nini? Team TikTok High Court inawasaidia na nini? Aya, okay, wacha ni focus basi. Thank you. Aya, wananirudishanga kwa barabara mbio. Kai, I can't even ask for mboka even one second. Siku hizi hata sikubaliwi mboka. Nimefinyiwa. Hey. Ah, thank you, Discover. Yeah. I got another subscriber. Thank you. Guys, nimefinyiwa so msubscribe tu chini ya maji guys, alafu nikiona na celebrate. Wacha nisiombe hapo sasa. Nitaweka picha poa hapo guys, nitaweka mapicha poa poa hapo, mna comment nayo picha za mpaka picha ya judge mpaka picha yani, nitaweka picha ya the entire nini court people yeah, picha ya Githaiga nitaweka hapo, mna comment na picha yake yeah. Yeah, picha ya Kioi na hiyo meno yake 12 nitaweka hapo chini, mna comment nayo saa zile anafanya kitu poa. Subscribers only. Sawa. Aya, nimemaliza guys. Wacha ni focus sasa.
Tap tap guys, tufike 200. Tap tap guys, let's support the live kindly.
Thank you. Thank you so much. Watu wa Peter K watani address. Lady J hapana. Aya, okay guys.
Florence request.
So
Florence request kindly. Watu watatumaliza comment section.
Florence akuje guys. Florence akuje guys. Florence akuje guys. Justice be our shield and defender. Justice be our shield and defender. We are looking for justice, guys. We will look for justice until we get it. Justice, justice, justice. We are occupying. Florence bado hayuko guys. Florence bado hayuko. Florence is still not here, guys. We are occupying, we are occupying, we are occupying, we are occupying. Thank you.
Melosa, ulisema uko kwa ground, kwa nini hujaongea? Melosa, ongea. Okay. Melosa alikuwa anataka tu apande kidogo.
Up to 200K, guys. Let's tap. Teamwork, guys. Teamwork. Let's focus. 200K taps.
Yeah. Guys, one more subscriber. One more subscriber. Okay, guys, we are focusing. We are focusing, guys. Thank you. Niko ground. Esi, uko ground uko wapi?
Queen,
Yes.
hebu soma comment ya Hilary Singh. Sijui kama umeiona.
Amesema aje?
Iko wapi namba ya host? Hapa kuna record moto, niko church ndani na sikupoa.
Okay, sawa. Namba ya nini? Namba yangu, in fact mnaweza nitumia ma videos kwa nini? Kwa WhatsApp yangu. Andikeni namba yangu kwa comment section. Moderators, andikeni namba yangu. Sawa. Ni kama kuna watu, it's like there are people here. Ndio hiyo namba yangu iko comment section, guys. Yeah, namuona huyo V. I swear mimi hey, ningekuwa hapo. Ningekuwa hapo kungekuwa kumoto. Ningekuja na NTV, I swear. Ningekuja na NTV. I swear to God. Kai. Ati on my way niko stage nakuja. Dr. Mash koma. Atuacheni kutaja watu majina. Nani ametajwa? Hakuna mtu ndani ya church. Aya, God's favor anasema hakuna mtu ndani ya church. Ah, mwingine anasema kuna karao. Guy, we are occupying. Guy, we are occupying. Tuna occupy for real. Hala. Wacha niende WhatsApp sasa.
Tapuru, guys. Tap tap, guys. Let's tap to 200K. Follow the host. Guys, follow the host.
Okay, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here.
200.
Sasa nimepata message, good morning. Mi ndio nilikutext jana, nilikuwa meeting mahali na hao watu walikuwa na stress sana sana, walikuwa wanasema hao ndio next, so watafute Peter anataz, atamzishe hii story juu Githaiga hawezi kubali hongo, na pia walitaja watu kadhaa, kumbe most waimbaji wengi wa Kikuyu ni magei haki. Hala, this is a gay pedophile ring. Guys, this is a gay pedophile ring. Hala. Lady J, that pastor, guys, keep sending the messages. Lady J, that pastor is my, in fact, let me just take some of these messages, screenshots, and I share. I think that we need to share some of these stories. Okay. This is a gay pedophile ring. This thing is really complicated. Send the messages, guys. Send them. Keep sending them. I'm getting them. And I'll be sharing them out. Good morning, Puppy. Good morning. Guys, anyone who can afford to subscribe, subscribe to our platform, guys. Subscribe. Thank you. Oh, mtu ameniambia I want to occupy lakini mfuko haina kakitu. No, we are not paying people to go occupy. Sorry. Huyo mtu amenitumia message. No, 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 no. We are not doing that.
Kama mfuko haina kakitu, kaa home. Thank you. Sierra Blue, thank you. Oh, you are number 70. Thank you so much. Thank you. Sikuwa nimeona. Thank you so much. Check your WhatsApp. Okay. I'm checking. Thank you. So we are 70 subscribers now. That's good. Aki guys, hebu msininini ati I want to occupy lakini mfuko haina kakitu. Hebu nikome. Ama ni wacha ni respondie God will open. God will make a way. A way, my sister. Alafu nieke hivyo. Ai, let me just be nice. Yes. Amecheka. Amecheka. Oh, amecheka. I'm telling you. Utanajichekelea. Okay. Oh, sorry guys. Nita focus. Sorry. I'll focus. Okay. I'll focus, guys. Sorry. Okay. I'll focus. By the time we'll be done with this, nitakuwa sister wa Katholiki. Nitakuwa upstep. Nitakuwa nimeshatolewa all emotion by the jury mpaka sitakuwa na any feelings. You should not laugh, Lady J, you should not laugh, you should not cough. We una focus tu. Kai. Okay, hakuna Steph guest, guys. Steph hayuko kwa guest. Steph hayuko kwa guest, guys. Steve hayuko kwa guest. Hebu acha niangalie Steve. Ah ah, hayuko guest. Sasa ni up nani sasa? Tell me what to do next and I do it.
Queen, niko na ombi.
Yeah, go on.
Unaweza pigia Peter Kioi kindly juu amesema alitype hapo kwa comment section atuacha nirudi huko vile amesikia ati kuna karao na ilikuwa hakuna karao. You can call him tusikie amefikia wapi.
Okay, first of all, wacha nisome hiyo message iko kwa screen. What? Mtu ame guys, hebu achaneni na hiyo message, hizo messages zenyu. Okay, so this is the message. Ati ukimaliza hii tusaidie yule patient wa cancer. I shared it in your inbox. No, no, no. We are helping the little boy. We are helping the guys. Did we not agree to help the little boy? Little boy without a nose. A nose, dear. Okay. We are helping the little boy. Yes, I think that is the main charity work we are doing on the platform. It's the little boy without a nose. Okay. Aya, so let me focus now on this message yenye iko kwa screen. Let me find it. Yeah, nitaisoma sasa guys. Nitaisoma, don't worry. Right now I already know how the team likes it, so I'm going to remain really focused. Aya, so this message says, Lady J, that pastor is my uncle, but I cannot defend him since he did that to a man I once loved in the name of giving him a job. We had to end the relationship since singeendelea na yeye na ashalala na anko yangu. He was paid and my uncle talked to me to keep it a secret. Please kama naweza mshika walai do so. Please kama mnaweza mshika walai do so. Mnasikia? Do you guys see what we are dealing with, guys? That is what we are dealing with. Imagine.
That is what we are dealing with. Yeah, that's what we are dealing with. Yeah. So it's quite complex. Unapata picha zingine. Okay, so mwingine anasema mimi ndio nilikutext jana. Ah, hiyo nisha nini? Hiyo nisha soma, but wamesema ya kwamba wanatafuta Peter ili anyamazishe story juu Githaiga hawezi kubali hongo, na pia walitaja watu kadhaa, kumbe most waimbaji wengi wa Kikuyu ni magay. Okay, so that's the other message imeingia.
Peter is asking to be up.
Right, so, yeah, ako hapa. Ako. That's the other message.
Sasa tuko tunasema tuende tuoccupy, lakini hatutoki kwa TikTok. Mi nimetoka hapo saa hii. Hata hao askari unasema they were only three and they went. Na hata nimeongea nikawaambia they have no business there. Hata hakuna mtu alikuwa ametuma wao, walikuwa tu on their own.
So meaning hao watu ni waoga wote hawaendi kwa ground.
Mbona hamkuji kwa ground? Si mimi nimekuja saa hii, hata ndio nimetoka tu hapo hata si. Lady J, ambia watu watokelezee kama ni kutokelezea. Hata ni mtu mmoja tu ako hapa. Hata hebu hapo mtu ako kwa gesa anaitwa CTF. Hiyo kanisa sasa hivi wamefungua. Pastor hayuko huyo, mnasema bado hajafika. Espa vile nimetoka. Mnabo
Mimi ningefika hapo na mtu wa media, I swear ningefika na media. Alafu ningejifunga kwa mlango ya church. Hawangefungua. Hakuna mtu kwa guest anajiita city something, hakuna. Chuplug ndio yuko. Guys, ukitaka kuprotest, wacheni niwaambie, unaifanya in a way yenye hata kesho hawatakusahau. Yeah? Sisi huenda protest hapa London, unafanya vituko mpaka kesho watasema ule mwanamke basi si ni muenda, lakini ufanye vitu za kijinga, sijui kutoa nguo. Hizo ufanyi, haifanyika hivyo, haijafanyika hivyo wapi? Koma, haitafanyika hivyo, koma, itafanyika hivyo. Owalo, itafanyika hivyo. Felicia, nikome. That's how we are going to do it. A new guy in town. Wacha tusikie new guy in town anasema nini. Guys, we are occupying, we are occupying, we are occupying. And I want to tell you that oh, there's someone wanting, I think nani alikuwa anataka kuja juu, Terry. Terry alikuwa anataka kuja juu. Sika bado iko hapa, ni kama ametoka. Yeah, Terry ametoka. Okay. So I'm going to continue reading messages from my inbox. Terry Steve. Ya alikuwa hapa guest lakini ni kama ashatoka. Official Kingston, hebu nisikie anasema nini. Sasa Official Kingston, hello. Ah, ni waoga wengine. Guys, kama mtu angefika hapo saa 1 ashafika. Kwa nini nyinyi hamjafika? Ama hao watu wanatumia African time. Ukisema ni saa 2 watafika huko saa 4. Kimani Wanjohi. I'm craving for conversation. I'm wishing someone atafika hapa na ataongea. Kuna mtu anajiita Florence Nyakio, hebu wacha nisikize. Okay. Twendeni guys, I'm on my way. Jero is on the way.
Kuna shida gani? Mbona msambua masikio?
Guys, do not send any pictures in my inbox without my consent. I will not read any of your messages if you do that.
Okay, more messages coming in. More messages coming in.
Lawrence, Lawrence.
Ako kwa church. Florence ako kwa church, guys. Okay. Inbox yangu imejaa, guys. Inbox yangu imejaa. Oh, Florence ashuke. Sorry guys, Florence ashashuka. Ako kwa church. Ako kwa hiyo church. Guys, my inbox is exploding. Hey, hey, Jesus. Okay, oh, napewa story. Yeah, napewa story. Okay, all right, story nakuja, acha ningoje. Okay, occupy the church. Guys, we are occupying, guys, kwa church, sio kwa nyumba. Ukiwa hapo around the church, ni kwa church. We are occupying kwa kanisa. Kwa kanisa, guys, kwa kanisa. Min direct, min totos, we are occupying. Ebu mtu a copy paste direction. I mean, a copy paste the place. Copy paste place, guys, we are occupying, we are occupying. Tutaacha kuoccupy, I think kitu kama saa 12 tatu. So tunaweza acha occupy kitu kama saa 4:30 hapo. 4:30 we can now stop occupying. Yeah, around saa 4:30 I think it will be a good protest. Kutoka saa 1 tulifungua live saa 1. Either saa 5, saa 4:30 ama saa 5 hapo we'll finish our occupy. We are occupying, guys. Tuta occupy kwa comment section. If we cannot make it there, let's occupy in the comment section, guys. Aya, ndio hiyo Christ Impact Church Ruiru. Christ Impact Church wamesema kwamba kulikuwa na polisi watatu na wameshaenda, hakuna mtu hapo. We've been hoping someone can come afungue kamera atuonyeshe, hakuna mtu amekuja. So ni kama we are occupying but wenye wako ground hawana hiyo kamera, so hopefully they will open their camera. We'll find someone. Shahazi was on our way there. We can't finish at 10:30. What time should we finish? What time should you guys think we should finish? 11 ama 12? We are occupying, guys. We are occupying. 1 p.m. 1 p.m. Okay. Yeah, I hope I'll be able to stay awake for that long. Guys, unajua lazima nilale. Yeah. Okay, mmesema 1 p.m. 12. Thank you. 12 is better. Thank you. 12 will give me time to sleep. I need to sleep as well. Kwa sababu najua ilibidi nikae awake ili nisimiss hiyo 7 a.m. Yeah. 12 ama 1 ni sawa. Yeah. So let us occupy in the comment section, occupy from wherever you are. We are occupying. I'm receiving messages zenye nimeona I can read.
To you guys, nitawasomea. Janko Adventure. Okay. So now Beth wa Johnny, kuna watu hapa guest, sijui kama kuna any of you mwenye yuko huko kwa karibu na church. I don't know if any of you is near the church. Yeah. And Masi, chukua mic. Masi, chukua mic, please. Masi, are you there? Muthoni, Ann Muthoni? Up Nancy. Okay. Mi naona tu ni kama hao watu wanapandanga guest wakiwa wamelala. Nancy. Okay.
Lady J, we here.
Yeah. Nancy ndio huyo guys. Nisham up. Hi Nancy.
Queen, I can't believe hatujapata mtu kwa ground hadi saizi jamani.
Imagine. Mpaka saizi hakuna mtu kwa ground. How is that even possible? Na watu wetu tuliwawarn, tuliwaambia vizuri waende mapema.
It's unpossible.
Ah, it's very disappointing.
Yeah.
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 Guys, si huyu ndio Nancy ama huyu ni nani? Si huyu ndio Nancy ni sham up. Nancy ni huyu. Ni sham up. Na ngoja hiyo nini yake ifungue. Ni kama network yake iko mbaya. Network yake haiko poa. Haina Masi ongea please. Masi ongea. Are you Jill or are you Mercy? Your name is Jill.
Yes, Mama. My name is Jill.
But why do you call yourself Mercy?
I had to change. I did a mess and I had to call myself Mercy. I don't even know where Mercy came from, but I called myself Mercy. Thank you so much for what you're doing. But listen, we're waiting for Peter Kioi to support him. I'm here to support him.
Support him in what way?
Occupy. Occupy the churches.
Okay, so you want to send him money?
No, I would send it. I can send it to you, or we can send it to him.
No, you can send him money.
Yeah.
Actually,
Yeah. I've sent him money before.
he'll appreciate.
Yeah.
Yeah, mtumie tu ka kitu.
But where is he? Yeah. Peter Kioi ako wapi?
Guys, hakuna Nancy kwa guest.
Lady J is very sharp. Unajua huyu ni Jill. I love you so much, Mama. I've always wanted to come up. You're so busy, you're so stressed. You're doing a lot of stuff.
Myself?
Yes.
Yeah. I get it gets so busy here. Wanga inakuwa busy hapa mpaka hey.
You've grown so much. I appreciate you so much, Mama.
Thank you. Thank you so much. I appreciate that too.
Thank you. Thank you.
Guys, Nancy hayuko. Nancy hayuko kwa guest. Nancy is not in the guest. Mtu amesema
Amekuwa hapa ama kuna Nancy mwingine?
Maybe kuna Nancy mwingine. Let me check again. Okay.
Is Peter being compromised?
In terms of bribe,
No, in terms of everything, you know how Kenya becomes so compromised. You know how you
I don't think I'd be surprised to find out to find that.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, I don't think I'd be surprised. But at the end of the day, remember, still ameenda huko ame occupy. And there's nothing he can do to stop the case anyway, because this case is going to go through the
Yeah, it is going to go through, but I always see him as a very easy person to compromise. But you're a very You need to stand your place, Mama.
Yeah. What do you mean? I am a very what?
You're a very stable person. You stood your stand. Everybody's tried to shake you, but you're not an easy client.
Oh, na Shahazi ashafika. At least Shahazi is reliable. Guys, Shahazi amefika. Shahazi up
Just is here.
Yeah.
checkup. Mtu anasema up checkups. Hi Kimani John. Hello Kimani. Okay. Huyo pia alikuwa amelala akajipata juu.
Queen, can I talk?
Yes, you can. Of course you can.
Okay, Chahazi ni hapo Membley next to your apartment.
Hello.
Hi, check me.
Hi. Niko hapa Njoka.
Uko wapi?
Nataka nipite hivyo niwaonyeshe.
Okay.
Sawa.
All right. Uko kwa Nduthi?
Acha nifungue kamera.
Uko kwa Nduthi? Ama utatembea?
Hapana, niko hapa tu chini kwa apartment.
Oh, sawa. Sawa sawa.
Don't open your camera right now. Ngoja kidogo.
Pardon? Unamwambia
Oh, sina nini enough.
Oh, una followers?
Mama, you know what?
Fuck.
You know why I'm saying that?
Huh?
Mm-hmm.
Tunangoja Peter Kioi is the leader, and then the rest of us will join.
Ati?
We are there.
Oh my God.
We are ready.
Oh my God.
Hello.
Oh my God. Guys,
Hatunasemaje?
okay.
Eh?
Oh, ati nini? Tuambie nini inafanyika hapo?
Hello.
Nini inafanyika?
Najaribu kuopen inakataa.
Okay, wacha ni kudrop, wacha ni kudrop. Saizi I'm not helping people get to 1,000. Not now, man, tumechoka. Guys, tunataka mtu mwenye already ako na enough followers.
Hana enough followers.
Okay? We want someone who already has enough followers. Kufikisha watu 1,000, hey, si rahisi. Unakuja na watu 300. Ai, hapana, no. No, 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 no. I'm not doing that this early in the morning. Hata mimi nimechoka. Uh-uh. Guys, ukija ukiwa unakuja hapa, you need to know that you need 1,000 followers ili ufungue kamera. Everyone knows that. Kwa hivyo michezo za town, michezo za taoni, aya, tutaki. Mweni ongea. Aya, sasa huyu Mweni hajai ongea.
Actually, it's the third time you are upping her up na bado hajaongea, hajasema hata nini ama nini.
Lakini siku ile aliongea, siku ile tulichila hapa usiku.
Niko Rongai, niko
Mweni ongea.
Yeah.
Rongai, niko Rongai, fare ndo nilikosa.
Ati uko wapi?
Rongai,
Aha.
fare ndo nimekosa. Simu inasumbua.
Okay, sawa dear.
Yeah.
Uko kwa hao?
Eh, niko kwa nyumba tu lakini nikipata hiyo nini hiyo fare mi inatokea tu ni join hao wengine. I've been here kutoka tuanze koti.
Okay, okay dear.
Mi niko sawa.
Okay dear. Ushakula breakfast?
Ah, mi niko sawa kwa break. Ni kafea tu lakini kesho ndo nitapata salary. Ningekuwa na pesa saa hii ningefika Ruiru.
Ngoja breakfast umekula nini?
Turungi na ngumu mbili.
Ngumu si ni mandazi?
Eh, ngumu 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 twingine tugumu hivi.
Ni nini hizo? Tumandazi? Mweni ongea. Okay, sasa amekataa kunipa budget. Nilikuwa nataka kumpeleka through the budget ya hiyo breakfast. Tuone hiyo ngumu ilikuwa pesa ngapi, moja how much, mbili how much. Alafu tuone kama maybe ame spend in the wrong thing. Maybe angespend kwa fare ya kwenda kwa protest. Hala, watu wamekuja hapo.
Hata Lady J niko kwa noise, I'm sorry. Niko Ruiru town. Mtu anitumie direction. Niko Ruiru town. Please.
Uko Ruiru town?
Niko Ruiru town.
Okay.
Haya.
Guys, ako Ruiru Town. Nani anaweza panda tupatie direction to the whatever? Atileje koma. Jamani, amekula ngumu ngumu mbili na strungi. Strungi ni already majan na sukari. Na angepata fare ya kwenda kwa protest, kuoccupy. Anakuja hapa tumtumieko fare. Alafu tutamtumia, ataweka hiyo kwa mfuko, ataendelea kukaa mbele ya TV akiwa anaji feel nice nice, anaji nice nice na pesa zetu na mihela zetu tumemtumia mtoto wa wenyewe, amepata mihela, amepata wajinga TikTok. Okay, let me focus, guys. Hmm? Amepata wajinga TikTok wanamtumia mihela mihela. I can't even believe people. Ah, yeah. Okay. All right. Napigiwa simu, guys. One minute. Hello. Hello. Okay, Nimefocus, guys.
Hello.
Sorry. Yeah.
Nimekutumia hiyo message ulikuwa umeniambia nikuforwardia about yesterday.
About yesterday where?
Hiyo wale watu walikuwa mkutano wakisema wahonge kiu.
Oh yeah, nishaipata.
Okay.
Aya, asante mami. Yeah, huyo ndio yule wa nini? Kioi anaenda kuongwa. Kioi siku moja watakuonga mpaka watakufuata. Usipofanya kitu wanataka, watakufuata mpaka watakumaliza. Kioi, be careful. Don't take hongo. I'm telling you, hongo money is really bad money. Don't take it. Mi siwezi hongwa. Hata siku ile ulikuwa unasema sijui nani Karangu amenitumia do. Hata nilikushangaa, nilikuangalia nikakushangaa sana. Mimi Lady Janice nikubali pesa za hongo mimi siwezi. Labda niombe tu roho safi niseme anisaidie, lakini ati pesa ya hongo I can't. Okay, sorry guys, wacha ni focus. Hi Zion. Zion, hello. Guys, I wish Shahazi would get direction. I wish someone would give Shahazi direction, guys. Mwinda pia anauliza building inaitwa, watafute watu wa Nduthi. Shahazi, if you can get mtu wa Nduthi, umwambie unaenda Membley, hii kanisa iko CIC, Christ Impact Church ya hapo bypass Membley. Haiwezi kuwa ngumu kufika.
Sawa sawa sawa, nimepata.
Thank you. Yeah, hapo sasa hata watu wa Nduthi watajua. Nduthi ni expensive. Si Nduthi wanga like 50 bob, 30 50 bob. Oh, iko kwa Google Map. Okay. Wacha ni add watu. Meanwhile, we are occupying, guys. In the comment section, we are occupying. In the comment section, we are occupying from all around the world. We are occupying. It doesn't matter where you are. Una occupy. Guys, nataka watu wanakuja kuongea, please. Thank you. Hi, Aliwai. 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 Aliwai.
Aliwai.
Hi.
Hi Leti. Yeah, tuko kwa barabara tunaelekea huko.
Okay.
Kwa barabara tunaelekea huko sasa tukifika huko ni watu watupatiwe maji ya kunywa sasa tukitembea kwa barabara.
Oh, kwa hivyo mnataka mtumiwe maji ya kunywa?
Maji ya kunywa tu tukunywa tu maji tukitembea kwa barabara hatuna shida.
Okay. Hii maji tunawatumia kwa njia gani?
Acha tufike kwanza ndio tutajua.
Oh,
Acha tufike tutaingia live alafu tutajua venye kutakuwa.
Sawa. Basi ukifika hapo tutaona.
Sawa sawa.
Huyo ni mwingine anajaribu ku feel nice nice na mihela zetu, guys. Guard your pockets, guys. Chungeni mifuko zenyu. Kuna wezi.
Anaongea nikaa kwa nyumba.
Anajigeuza kwa bedroom huyo.
Wezi wako wengi. Chungeni mifuko zenyu na mihela. Haezi beba Haizi beba maji akitoka nayo kwa nyumba, lazima pewe.
Queen.
Ukienda protest, unabeba maji yako na chupa yako.
Maji ya kupewa guess ndio poa.
Eh.
Hello, Lady Jacqueline.
Hello. Naona ni kama huyu ako kwa hiyo church.
Lady Jacqueline,
Ngojeni kidogo. Hi Ben. Hi. Naona ni kama huyu ako kwa hiyo church.
how are you?
Hi Beatrice. Beatrice.
Hai, hai,
Hi Beatrice. Beatrice.
tuko nje ni wanaomba,
Haya, fungua kamera basi.
tuko hapa nje wanaomba huku ndani,
Oh yeah, Beatrice ako huko. Well done, well done, well done dear. Wacha nikutumie mic. Wacha nitumie TV. Finally. Tumehit jackpot guys. Tumehit jackpot.
Tuko nje lakini watu wamejaa nje, watazanyang'anya sisi simu huku nje.
Ah, weka tu simu kwa chini kidogo. Weka tu chini kidogo. Utuonyeshe.
Tunatembea tu kama tunatoroka toroka.
Fungua kamera ukae tu kando ukituonyesha kidogo.
Unajua, inabidi mtu atoke mbali kidogo nao, kwa sababu inaonekana wametuma watu wako hapa nje.
Eh, ndio sababu nakwambia songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo. Lazima tuonyeshe. Imagine she's there guys. She's there. She's not lying. They knew we were coming. These people are here. Hata saizi wako hapa. They knew we were coming. They knew we were coming to occupy. Well done. Oh, well done, man. Well done, guys. Well done. Good job. Good job. Si uongo guys. Ako hapo. Nimemcheki ako hapo. Yeah. Akipata courage kidogo hivi atafungua nini? Atafungua tu kamera. But what's the worst that can happen? Ukifungua tu kamera yako, kwani watakufanya nini? What will they do to you? Just opening your camera. Jackson, hello. Ben, I'm well, I'm well.
How are you, Lady Jacqueline? How are you? Ya, naona watu wengi wanataka kwenda huko Membley lakini hawajui direction ni gani. Nimeona Shahazi hapo anahangaika jinsi atakavyofika hapo. Tafadhali naweza wapatia direction vile wanaweza fika Membley.
Yeah, peana direction.
Kwa wale watu wanatoka town, my friend, unapanda gari za kwenda Ruiru ama Thika, my friend. Unapofika Ruiru, shukia mahali panaitwa Kihunguro. Unaona Kihunguro, my friend? Kwa hii barabara ya kwenda Kamakis ni kama unaenda Ruai. Hapo kwa hiyo junction kuna mahali panaitwa Kihunguro. Ukishukia hapo kuna tuktuk za 50 bob zikienda Membley. Hata watu wa pikipiki wako hapo, waambie tunataka kwenda kwa pasta ya huyo prophet, watakupeleka.
Haya, guys, mmesikia vizuri sana.
And you are doing a very good job, Lady Jacqueline.
Thank you.
Tunakufuatilia and those people who are missing this live, tafadhali mnaweza enda kwa platform zote kama unataka kusikia full conversation vile mambo yalikuwa. Najua watu wengine mnalala, wengine mnakuja mnakuta vitu ziko nusu. Mnaweza enda kwa Jackson 254 TV, all full conversation ziko pale, tuna record, we are putting them there, tuna analyze. Thank you so much guys for listening.
Oh, thank you, Jackson. Thank you. And guys, Jackson used to really spend time on our platform kitambo.
You are welcome.
Alikuwanga hapa kila usiku.
Yes.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wananijua kama daktari wa ngono, lakini now that mambo imebadilika kidogo, we will wait until then, but for now wacha kwanza tu solve hao watu wenye wanafirana.
Bibi alikuacha. Bibi alikuacha.
Nani?
Bibi alikuacha.
Ah, hapana, bibi hawezi niacha kwa sababu najua na unajua, if you know how to kukulana, bibi hawezi kuacha.
Yeah, I remember you used to be an expert. Yeah, wacha tu hapo, wacha tu hiyo story hapo, chorea.
Yeah, Acha tu tuachilie hapo kwanza.
Cheza tu chini.
Acha kwanza sahii tu handle kesi za kufira watu kwa kanisa.
Sawa, sawa.
Hii kesi tuko nayo hapa kwa hapa, okay?
Haya, wanataka tu focus Jackson, yeah, chorea.
Yes, please. Thank you. Thank you so much.
Haya, thank you.
Wacha nishuke.
Thank you.
Thank you.
Thank you for the direction.
Okay.
Thank you.
Oh, okay.
Haya. So mmesikia habari ndio hiyo. Yeah. Yeah, ya kwamba if you are good, you are good. And if you know, you know. Yeah. If you know, you know. Haya, sawa.
Hello, hello, hello.
Mambo.
Apoa sana. Pole sana, mtu ananipigia. One minute. Hello, Eli. Hello. Oh, wanapiga, wengine wanapiga privately, hawataki watu wajue wanaongea. I saw the pics of they were a group of, oh, okay. Okay. His number, you can reach out to him, more information. Okay, sawa. Oh, please hide my identity. Wow, watu ndio wakipiga wanapata niko live, hawawezi ongea. Okay, naelewa. Oh, Dunda Falls Nembo. Wamenipatia the entire list of those people who are in the vehicle. Wow, thank you. Pole pole, sikujua ni wewe. Sikujua ni wewe. Nishapata the entire list of those people who are in the vehicle. Yeah. Okay, excellent. Winnie mute, Winnie mute. Aya. Hi Sandra. Oh, Ben ongea.
Hello mambo.
Hapo sana.
Yes, niko mzima. Mi nauliza
Yeah.
hii waumini ndio tunaamini tukiwa kazi wanatuombea, lakini zile vitu wanatufanyia
Very wrong.
hatuelewi.
Very, very wrong.
Ha? Sasa na venye namba ya ladies iko wengi, unajua saa hii wanaume wanafaa kuwa at least wako na wanawake tano tano ama 10 hivi.
Ah, ah, hapana. Kitu kama hiyo hatuwezi ongea saizi. To focus, Ben. Sawa. Sandra, chukua mic.
Sawa. Sawa.
Yeah. Guys, Ben alikuwa anataka tu one minute of fame, ndio hiyo amepata, mnacheka hapo sasa. Sandra, chukua mic. Sandra. Sasa Winnie leo oh, ndio huyo. Ako hapo. Sandra ni kama ako hapo guys. Hi Sandra. Sandra, uko hapo? Sandra? Sandra. Ala. Yaani hao watu kama mtu ako hapo kwa hiyo chacha haezi nini? Haezi ongea. Guys, nataka tu watu wenye wako kwa hiyo church saizi tafadhali. Yaani all this time hatujapata hata mtu mmoja. Kai. Hi Shoe Plug. Shoe Plug. Hello. Oh, guys, this is so sad. Yani, can we not find one person mwenye ako huko? Only Shahazi is reliable. I think so, guys. Only Shahazi naweza mtrust. Hao watu wote naona ni tu ni kama ni mascammers. Wanatafuta pesa ya breko. Inatwanga breko. Anasema tu ngoja ngoja, nimeona Shahazi kwa comments. Okay, sawa Shahazi, sawa. Yeah, ukifika huko utuambie. Ndux, sasa? Ndux. Ada, wacha nikupe tu lift. Wende ukiedaga cause no. TikTok depression atakuja kunipigia kelele saizi asubuhi. TikTok depression we power tap hapo chini. Guy. Na ile sauti yako nakuja kunipigia kelele.
Lady J,
Yeah.
Queen,
Yes. Yeah.
mambo.
Ama nipandishe TikTok depression msikie sauti yake. Aki hata wengine wenyu wenye bado mnalala. Mtamka wote. I'm not even lying, guys. Wacheni tu at power tap hapo chini. No hard feelings. TikTok depression, we don't hate you, dear. It's just the wrong timing. Timing ndio mbaya. Hi, Steve. Steve G.
Hello, Lady Jacqueline.
Yes.
Yes, mambo.
Poa.
Okay, nilikuwa nataka niseme hivi. Pengine hao wenye wanaenda wanaogopa wasijulikane, so kindly ukipata mwenye ako site afungue tu kamera Na focus.
Okay, sawa. I'll do that.
Pengine wanaogopa kujulikana.
Okay, sawa. I'll do that. Sawa.
Yeah, let me drop.
Thank you. Okay, thank you so much.
Sawa. Thank you.
Thank you.
Okay, thank you so much. Thank you.
All right. I guess I have to drop. Thank you, Jesus. Network yake ni mbaya. Imagine ako sijui
Kwani hii kanisa ni ya rituals ama wana nguvu za giza jamani? Hata watu wameshindwa kufika pale watupatie TV.
Wako na nguvu za giza.
Cause, cause watu 3000 since morning hakuna mtu amefika apart from Peter Kioi alifika kama bado hakuna yeyote until now.
Na ye pia ni kama ashachotewa. Ye pia ni kama ameenda tu missing. Umeona venye ameenda missing.
Manji ati anasema watu hawajafika hapo, kwani watu wafiki?
What?
Na akapotea, hata hakupanda kutueleza.
Aliingia mboka, aliingia mboka. We?
Unaona team, unaona watu wako na purple love heart kwa jina yao, au utapata ni nini ma accomplices wake, Wenye wamebeba
Hakupanda hapa, hakupanda.
Yeah.
Hiyo njaa, hiyo njaa nayo si mbaya, hiyo ni kutuangusha.
siri.
We've been here, that's wrong.
Ndinda, Ndinda,
Ndinda ya Ndinda.
hebu mtu amsalimie kwa Kikamba Ndinda. Hebu salimieni Ndinda kwa Kikamba. Ndinda anajua ka ukweli ingine hapo.
Yaani alirauka mboka surely. Since asubuhi tumekuwa hapa, no one can give us a camera.
Unaona Precious.
Yani kila mtu tu Jehova.
Tungoje Shahazi tu.
Yeah, guys, we only have Shahazi.
Acha tugoje Yeah.
I think ni hata Mm.
Utaweka nini? AC juu ndio ikauke
Yeah.
ama kuanika ndiko
Ndio sio yote hivyo.
So
Hi, Essie.
Kuanika ndio hakuna.
Hello, Essie. Huyu ni kama hata juu yako hapa juu. Alafu wanga wanaangalia wanasema guy, niko juu, nimepandishwa. Siku moja mwingine alipandishwa akaanza kuwhisper to the next person, na sijui kulikuwa na watu elfu ngapi hapa, alikuwa na whisper, nimepandishwa kwa Lady J.
Alikuwa heaven.
Yaani hakuamini ako juu, ameangalia tu simu hivi akapata ako juu. Aya, Ashley, Ashley,
Lady J alikuwa
Ashley, Ashley. What's noise than TikTok depression's voice? Wacha nikupe lift. Aya, nani tena? Uni, wacha njaribu Uni. Guys, we are waiting. Guys, can we tap tap please? Tap tap please. Tufike hata half a million wadau. Jamani, tuko na hiyo nguvu, tunafikanga milioni 1. By now tungeshafika half a million. Hi Uni. Naona ni kama Uni is occupying. Uni, sasa? Guys, Uni is definitely occupying. Hi Uni. Uni. Guys, these are people in the protest. Mnawasikia? Anatembea. She's heading towards the church. She's occupying, guys. She's occupying, guys. She's occupying. She's definitely occupying. Wacha nimdrop atarudi baadaye. She's definitely occupying. I can hear her. You can always tell when someone is mtu ako kwa protest. You can always tell. Okay. Wait, kuna comment imeandikwa there wasn't coordination. This was bound to happen. There wasn't coordination. Eric, it's merely because we cannot have coordination on WhatsApp ama vitu kama hizo. Yeah. Up, up, Philo. Hi, Jam. I am Jijo. I am, hi, Jijo. Ah, amedrop. Oh, Bendi amedrop. Jackie yule msanii. Kwani kuna Jackie gani? Ngapi? Aya, wamesema ni app nani?
Anaangalia kwa hii list. Okay, Philo. Oh gosh, ananipigia simu bado. Ngoja. Oh, Philo nimempata. Nimempata. Hope hiyo nini yake itawaka. Internet yake. Comment section tufanye ku occupy guys. Occupy, occupy. Let's go. All of us at the same time, please.
Hello everyone.
Yes, Philo.
Mi nataka kuuliza mbona kwani hakuna watu wako serious na hii kitu? Hakuna mtu mwenye anaenda huko kwa mi nasikia kana nakasirika. Nasikia kama naweza nini naenda huko saa hii. Hakuna mtu ako na hiyo nini courage ya kwenda huko. Kwani watu hawakuteki hii kitu serious?
Watu wako hapo Philo.
Mbona kila mtu anakuja hapa juu anapanda hapa juu anasema ati anawasha TV ikiwa kwa chache anasema watu wache kupretend.
Philo, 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 Philo.
People take this serious. Eh? Yes.
Watu wako huko kwa church, lakini church imeshaunda nini defense yake, unaelewa? Hawawezi fungua kamera. Philo, relax. Philo, ulikuwa unapanda hapa, mi nikidhani uko kwa ground. Philo yawa
Maji nitaenda saa hii kwanza juu wenye wako karibu bwana hawatupei nini, hatujui venye kunaenda.
Nimesema Shahazi yako njiani anaenda. Wewe unapiga mdomo ukiwa kwako nyumbani na watu wametoka kutoka makwao. Shahazi ametumia pesa yake anaenda mpaka kwa ground. Unaelewa? Si poa kupiga. Anyway, Philo, acha tu nikupe lift. Thank you for coming. Say hi to everyone in Shakahola. Okay. Acha nilete Innocent juu. Alafu ni kama watu hawana internet. Yaani hamkujua mnaenda kuoccupy guys. Si mlijua? Okay, we need to do lessons on protest, guys. Going forward, we need to prepare people for protest because I feel like we have let ourselves down. Number one, good internet. Very good ukiwa unaenda protest. Good internet. Yeah. Hi, Doki. Doki.
Hi Lady J.
Hi.
Nilikuwa nauliza naweza pewa lion
Lion, Lion, guys, patieni Doki Lion hapo comment section. Nataka lions ngapi?
moja tu?
Aya guys, mpatieni lion moja hapo haraka guys. Aya, weka macho kwa Doki, weka macho kwa comment section. Ngoja, ngoja, ngoja.
Oi, umeamua nipewe lion ya comment.
Oh, utaona lion. Umeona? Ushatumiwa. Umeona? Unaziona? Yeah.
Record kwanza.
Tena umepewa lions mingi sana. Alafu sasa salimia kila mtu. Umesikia Doki? Huko Shakahola. Jesus, ati naweza pewa lion. Wengine wameona nyota iko huku sasa wanajileta. Koma. Yes.
Kuna Samson sijui kama ako ground ama pia ni chocha.
Okay. Aya, Joseph, hi.
How are you, madam?
I'm well.
Actually, I'm in bypass. I'm heading there right now.
Hapo sasa.
Nikifika tu hivyo,
Hapo sasa. Well done. Well done.
nikifika tu hivyo nitakuambia nimefika and I will take a video and I will send it to you right now.
Thank you. Thank you so much, Joseph. God bless you.
Sawa.
Aya, bye bye.
Aya.
Bye.
Okay.
Hapo sasa. Those are the people we want. Akifika huko atachukua video. Hata kama hizi nini kuja live atachukua video. Hapo sasa. Guys, we are occupying. We are occupying Christ Impact Church in Ruiru, Membley. Up Samson. Hi, Uni.
Hi.
Hi.
Poa.
Yeah.
By the way, mimi niko hapo na hakuna hata watu. Kanisa inaendelea kama kawaida, lakini hakuna watu ndani.
Ndani ya church hakuna watu.
Eh?
Members wako wengi.
Hakuna watu wengi, ni hapa Java. Sina najua Java Ruiru. Opposite kanisa ya, unaona hii kanisa ya nini ya Pefa?
Unaweza fungua? Yeah.
Opposite hapo kanisa ya Pefa atapanda na hiyo barabara ya kanisa ya Pefa ya eh?
Nikuulize uni, nikuulize uni, unaweza fungua kamera?
Yes. Akiwezi.
Kwa nini?
Tu kuna watu wengi hapa nje. Kuna watu hapa nje, sijui ni maskari ama ni akina nani.
Yeah. So guys, she's actually
Hapo nipatie dakika kama 5 nitakufungulia. Nipitie tu hapo nikuonyeshe ndio huku, but siwezi ingia ndani.
So watu hawezi ingia ndani ya church.
Na ukifungua
Hapana.
Wait, wait, wait.
na ikufungue tu kijaro, fungua tu kijaro.
Ngoja please. Ngoja, ngoja, ngoja yawa. Hey, yawa. Hey, ngoja. Nikuulize Uni, umesema huwezi ingia church.
Ya. Eh, juu hata gari ni moja tu imekuja hapo, Probox moja na nini pasta moja.
So huyo bishop hayuko church.
Hayuko.
Aha. Na ndani ya hiyo kanisa wahubiri ni waumini wako wengi? Umesema ni wachache.
Hakuna watu, ni wachache.
Guys, hii kanisa tunaiangusha chini mpaka tubomoe, mpaka tuende na hiyo mabati. Guys, in fact, the mission right now should have been to burn that church. Right now, I'm actually agreeing with Peter Kioi. Hiyo kanisa ilifaa tuende kwa ile style ya kuichoma. I swear to God, guys. Out all the things that now I know, hiyo church inafaa hiyo inachomwa.
Lady J.
I swear to God. That place, that is not a church. That is not a church. And if some people are still attending there, ati wanaenda kuomba, they are still at risk. They are still putting themselves in danger. Can't even believe it. Aya, Uni, wacha ni kudrop. Hebu tafuta jinsi utapita mbali utuonyeshe. Uni, sawa? Yeah. She's there. She's there. I believe her 100%.
Okay, mi naona labda hawa waumini wanakubaliana na mambo ya bishop wao because maybe some of them have been recruited to it, naelewa.
Yeah. Yeah, naelewa.
So they don't see any problem hata wakienda kwa kanisa leo. So they know leo watu walikuwa na occupy and maybe that's why they are there. Walinde huyo bishop wao na bishop wao wasitokelezee leo. So what we should do as a ni kunani tu ni kuchoma hiyo kanisa. We burn everything down. Wale wako ground.
Guys, we need to bring that church down. We need to work towards bringing that church down.
Yeah. Yeah, for them to know that we are serious.
I swear to God, we need to work towards bringing that church, that entire building down.
Yeah.
Okay? Literally, we need to have a plan. Within how many weeks should that church be down? Tukishaeka kesi kotini, kesi imeanza, we have already corroborated the story ya victim ya kwanza with a lot of witnesses and a lot of victims when you're na the same experience. We go now for the church. You know, we go for the church. Tunaweza endea kanisa saa zile hao watu wameshashikwa, maybe wako nje, wako nje na bond. Yeah, we need to go for that church. I'm not joking now. After all that I know, we are going for that church. Juzi nilikuwa nasema hakuna story ya kuchoma kanisa. We are going for that church. Thank you. Thank you, Ayamwamboi. We are going for that church. Let's now be serious, guys. We are going for that church. They are here. Even that bishop, huyo nani, prophet ako hapa. Prophet, ni mimi Lady J nitakuchomea hiyo kanisa yako. Prophet, ni mimi Lady J nitaeka kiberiti ya kuchoma hiyo kanisa. I'm telling you the truth. Mimi Lady J, I'll strike that matchstick that will bring that building down. Nikishatoa hiyo mabati, nitachoma kila kitu. I swear to God I will. I will. I swear. That is the only way out. Hata uweke watu wangapi wailinde saizi. My God, you don't know the power of the people. Nikisema we are marching there 5,000 people from TikTok. We will march to your church 5,000 strong to your church. And hakuna kenye utafanya.
Hakuna kenye utafanya. You will not get 5,000 people to counter us. Utapata wapi? Utapata wapi we bishop? Mimi saizi nikisema I want 5,000 people to go with me to that church, I will get innominate. So I know you are here, you are listening to us. I want to tell you, we are burning that church